Namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kuniwezesha kufika katika jiji la Dar es Salaam. Nilikuwa na mambo mawili tu. Jambo la kwanza nimeona ni vyema nilizungumze wakati huu. Amekuja mtu mmoja Dodoma, yeye na mkewe. Mkewe ni mjamzito, ameenda kupima akagundulika positive. Mumewe akagundulika negative. Utata ukaanza, wakanipigia simu. Bahati nzuri nilikuwa Dodoma. Wakaja tukazungumza nao, nikaona nitoe ushauri huu. Utakapokuwa mjamzito ikagundulika kuwa ni positive, usikimbilie kuamini kuwa wewe ni positive. Ni ushauri na ndio niliowashauri. Nikamwambia kwanza, kabla mimi sijakupa dawa au hujapata dawa kutoka hospitali yoyote ile, ni vyema ukafanya uhakiki wa vipimo. Vipimo ambavyo vinaaminika. Unaweza ukanunua boksi ndani ukakuta kuna aina tatu ya vipimo na kila aina ina expiry date yake, ukapata majibu ambayo sio sahihi. Utajiingiza kwenye ugonjwa ambao haupo, utajiingiza kwenye stress ambazo hazipo, mtaanza kukosana, kila mtu ataanza kumwona mwenzake ndo mchawi kuliko mwenzake. Kwa hiyo ni vyema watu wakawa watulivu na wakajaribu kufanya utafiti wa vipimo kabla. Na kipindi cha nyuma, wakati nakutana na wale ambao wamesoma kuliko wengine, na sasa na wao wamekiri kuwa mtu ukiwa una mimba mwili unaweza ukariati kwenye hivi vipimo vya shilingi 2000 mpaka 3000. Kwa hiyo ni vizuri sana utapojikuta ni mjamzito, fanya uchunguzi wa kutosha wa kile kipimo unachopimiwa. Kwanza kiko kizuri, yani kipo vizuri. Jiridhishe kwanza kwa vipimo kabla hujaanza kuchukua hatua. Hii ndio ilikuwa meseji yangu fupi au ufafanuzi mfupi nimeona ni useme nikiwa katika jiji la Dar es Salaam. Lakini kesho Mungu akipenda nitakuwa katika maktaba yangu Magomeni pale, nitaendelea kutoa ufafanuzi na kuendelea kukutana na watu hadi itakapofika wakati mzuri. Kwa hiyo ilikuwa ni nukta mbili tu, lakini nukta ya nyongeza kama wanavyosema wale jamaa wa Dodoma ni kuwapongeza na kuwashukuru wote walionipa ushirikiano katika mwanzo wa safari yangu, mwisho wa safari yangu, na tuliokutana nao Dodoma na wakanipa ushirikiano. Ninawashukuru sana, sina cha kuwapa, Mungu atawalipa zaidi. Kesho au wakati mwingine tunaweza tukawa na ya kusema au ya kufanya. Mungu ibariki Afrika. TR-MSIGWA.